Akafunga hat-trick magoli matatu. Leo nahisi kwamba itakuwa ni kama magoli 4 ama 5 kwa City ili kupunguza pengo la alama, alafu vile vile wanaangalia ni mechi yao mkononi na kutakuwa na mechi nyingine mkononi. Kwa hivyo nataka wakiwa sawa wasiwe macho sana nambari 1 ama nambari 2.
Baada ya hapa nyote mtakuwa sawa.
So itakuwa ni mechi ambayo nafikiri kwa upande wangu namuhisi kwamba Brentford hana bahati.
Maro, ligi ya Uingereza kwa sasa farasi wawili, Liverpool na Arsenal.
Naam.
Tumjumuishe bingwa mtetezi? Wana mchuano mmoja kibindoni, ndio huu mchuano mmoja kibindoni huu.
Ni lazima Manchester City awepo miongoni mwa vilabu ambavyo vinawania ligi kuu nchini Uingereza. Kusema na uhakika ni kwamba hamna timu yenye consistency kubwa zaidi ya Manchester City. Tofauti ya City katika mechi ya leo ni kwamba ni lazima watapigwa bao.
Lazima watapigwa.
Lazima watapigwa bao. Ila wewe utapigwa magoli mangapi ndo jibu la mwalimu Pep Guardiola. Nimewafuatilia sana Brentford kwa ukaribu. Brentford ni moja ya timu nzuri zaidi. Nadhania wanamkosa sana mchezaji Mbeumo. Lakini pia kurejea mrejeo wake mchezaji Wissa umeweza kuwapa makali zaidi kutoka michuano ya Afrika ya AFCON.
Kutoka club michuano ile AFCON, eh?
Kumbuka ni mmoja wa wachezaji ambao waliweza kutajwa kuwa nguzo, the first 11 ya wachezaji ya AFCON mwaka huu. Kwa hivyo Brentford pia ukiwapa nafasi na utepetee kidogo watakuadhibu.
Na kuna huyu bwana amerejea baada ya mambo ya kamare.
Magoli mengi nadhani mpaka sasa hivi atakuwa na magoli 4 kama sijakosea.
Ivan Toney.
Mchezaji ambaye amekuwa nje karibia msimu mzima. Nafikiri amerejea katika ukurasa wa pili wa msimu na tayari amecheka na nyavu mara 4. Ni mmoja wa wachezaji wazuri zaidi. Huo ndo kweli wa mambo, na ndio manake anaweza akanyang'anywa ama akapokonywa kutoka katika kikosi cha Brentford mwishoni mwa msimu.
Sio. Haya, twende katika michuano Kiplimo, klabu bingwa bara Ulaya. Wachana na standings za La Liga. Klabu bingwa bara, kwa sababu ya muda, klabu bingwa bara Ulaya, nani anakutana nani leo kwa haraka haraka? Michuano hii ya UEFA Champions League bwana. Haya, Inter Milan dhidi ya Atletico Madrid. Mkangai, wasemaje Inter Milan hapo nyumbani bwana dhidi ya vijana wa Diego Simeone?
Na katika ligi ya La Liga ya Serie A kumradhi, wanawaka moto kama kaa la mpira Inter Milan. Wachezaji ambao ukiangalia Lautaro Martinez
Tuangalie probable lineup ukizungumza Mkangai.
wana kikosi kizuri. Angalia hizi timu katika historia imekutana mara mbili. Mwaka 2010 wakiwa ugenini Atletico Madrid walimpiga Inter Milan, wafungaji wa bao akiwa Sergio Kun Aguero na Jose Antonio Reyes ambaye ni marehemu kwa wakati huu. Kwa hivyo mara pili kukutana ilikuwa ni 2018. 2018 Inter Milan ilimpiga Atletico kule kwao akifunga bao la Lautaro Martinez. Ni mechi ambayo ukiangalia timu zina uzoefu katika hii michuano. Angalia kikosi hiki unazungumza Darmian, Çalhanoğlu, angalia Mkhitaryan, Barella, Dimarco, Bastoni, angalia goalkeeper Sommer ni mtu ambaye ana angalia Pavard. So inakuonyesha kwamba ni mechi ambayo inakutanisha watu ambao wana uzoefu. Na popote nafikiri kwamba nitampa mwenyeji Inter Milan kwa sababu katika ligi mechi tatu za mwisho amefunga magoli 18 na kila mechi anafunga bao. Kwenye Serie A amepanua pengo la alama zaidi alama 8. Inakwambia kwamba hii ligi ni yao. Kwa hivyo ile fomu nzuri ya Serie A ataibeba na kuweza kumhangaisha Atletico.
Marwa, kunradhi, si fomu hii wala ni mfumo,
Naam.
Mfumo ya
formation ile si fomu. Sasa nilikuwa katika zile pekuzi pekuzi zangu nikaangalia nikaona kwamba hawa wote hii mifumo ni kama inaoana.
Naam.
Wanajaza pale safu ya katikati pale. Maanake yule ambaye atashikilia safu ya katikati atadhibiti mchuano. Sijui unazungumziaje pengine kikosi hiki kwanza Inter Milan?
Ni kikosi kizuri na soka inabadilika na ilivyopeanwa ni nzuri, ilivyopeanwa ni vizuri.
Kuna yote ambayo tubadilishe.
Soka sasa hivi inabadilika kila kuchao, walimu wanaumiza vichwa kuhusia kuhakikisha kwamba wanakuja na kitu kipya zaidi uwanjani. Mfumo huu wa kwanza kabisa kuweza kuleta katika ligi kuu nchini Uingereza wa kupiga na mabeki watano na watatu na viungo watano, alikuwa ni kocha wa huyu ambaye alitimuliwa wa Manchester United.
Ule Rangnick,
Not Rangnick.
Ole Gunnar,
Amewahi funza pia Netherlands.
Louis van Gaal.
Louis van Gaal sasa?
Louis van Gaal ndo kocha wa kwanza kuweza kuintroduce ama kuleta mfumo huu katika ligi kuu nchini Uingereza. Lakini ilivyo naweza nikasema kwamba Inter Milan wamejipanga vizuri.
Risasi na siri kubwa ya Inter Milan ni kupitia wachezaji wake wenye tajriba. Darmian ni mchezaji mwenye tajriba, Mkhitaryan ni mchezaji mwenye tajriba, Dimarco mchezaji mwenye tajriba. So wakati wanashambulia unawapata kwamba Darmian pamoja na Dimarco wanahakikisha kwamba wale wachezaji washambuliaji wa timu pinzani wanaweza kusukumwa zaidi.
Wasema timu pinzani, tuangalie kikosi cha Atletico de Madrid, wapinzani wa leo. Tuendelee, Maru wasemaje?
Naam, ni kikosi kizuri zaidi upande wa Atletico de Madrid. Atletico Madrid moja ya timu ambayo ina mkufunzi ambao anajua kila mchezaji.
Diego Simeone.
Diego Simeone anajua kila mchezaji ambaye yupo uwanjani. Kwa hivyo yeyote ambaye anatwikwa jukumu usiku wa leo dhidi ya Inter Milan ni mchezaji ambaye anajua na kufahamu fika majukumu na matarajio ya mwalimu Diego Simeone. Lakini kikubwa nafikiri Atletico Madrid upande wa ushambuliaji ni wepesi sana wa kufunga mabao. Upande Antoine Griezmann, mchezaji Saul ni wepesi wa kuweza kutafuta mabao na kuweza kucheka na nyavu ya wapinzani. So mechi hii usiku wa leo wengi wa Tanzania kwamba Inter Milan japo wako nyumbani wataweza kuwasumbua Atletico Madrid, lakini kusema na kweli ni kwamba ni mechi ngumu, ni mchuano mgumu. Kila mmoja anajua kwamba katika mechi ya kwanza, mzunguko wa kwanza anahitaji alama.
Haya, tuende katika mchuano wa pili, Borussia Dortmund watachuana na nani? Haya, kwanza tuzungumzie kikosi Borussia Dortmund. Angalia kina Sancho bwana, amerejea nyumbani huyu.
Na anacheza bado, unajua timu yake imetoka Champions League lakini bado yuko Champions League na nafikiri kwamba ni kujiredeem kule, nafaa yuko nyumbani.
Bwana.
Mwangalie Sabitzer, hao walikuwa United wote na wanajuana, alafu watu wa kuangaliwa ni Emre Can.
Sabitzer.
Emre Can muangalie experience amekuwa nayo akiwa Liverpool, alipotoka Liverpool amesafiri kwenda Hispania akarudi, inakuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anajielewa. Kwa hivyo ukiangalia nafikiri Borussia Dortmund katika ligi msimu hawajiandaa vizuri, na lengo lao ni kwamba lazima kuwafariji mashabiki watumie Champions League, wafike hata hatua kama ni robo finali.
Wako nyumba, wako ugenini leo.
Robo finali, lakini ukiangalia labda tunazungumzia historia na ile experience, na nafikiri pia leo anacheza Sebastian Haller. Tumeona AFCON akisaidia Ivory Coast kubeba hilo taji. Kwa hivyo ukiona Marco Reus kwenye mechi, Sabitzer, Emre Can, Sule, inakuonyesha kwamba hii ni timu ambayo huyu kijana wa Chelsea Maatsen unajua amejiunga, angalia Brandt.
Schlotterbeck.
So hii ni timu ambayo unazungumzia experience, lakini ni mechi ambayo kama wewe ni mwekezaji, both team to score na over 2.5.
Tuangalie kikosi cha PSV Eindhoven. Marwa, wazungumzaji kikosi hiki wa Holanzi hawa bwana.
Nadhania wamefika mwisho. Wamejaribu zaidi. Huo ndio kweli na wamejaribu kupita dhidi ya Borussia Dortmund itakuwa ni mtihani mkubwa.
Tumalize shot. Wako nyumbani, Marwa, wako nyumbani.
Huo ndio kweli. Haijalishi kama wako nyumbani wako ugenini.
Umesema kitumbua kiliingia mchanga, hakuna haendi popote.
Hapa Nadhania wamefika mwisho. Kikosi kizuri, wachezaji chipukizi wamechanganya chipukizi pamoja na tajriba. Mchezaji kama Bakayoko ni mchezaji ambaye anaelewa fika michuano hii ya Champions League, lakini nadhania ule uzito na mtihani ambao wametikwa dhidi ya Borussia Dortmund, nadhania watakamuliwa zaidi.
Konge.
Na amesema kweli kwa sababu mechi kama mlima utakuwa upande wa PSV kwa sababu wanaanzia nyumbani.
Hey.
Na mgeni akija anajua kwamba akipata hata sare mkienda kule Ujerumani atakuadhibu. Na ukiangalia timu yenyewe imekuwa kisuasua, si timu ambayo utasema kwamba imekuwa na ule mwendelezo katika mashindano haya, ingawa walikuwa kundi moja na Arsenal, tumeona watoa kamasi, lakini popote vile nafikiri kwamba alivyosema Marwa, leo wanajitahidi kama ni mbaya ama nzuri kwa watoke draw, lakini kwenda Ujerumani hawatoboi. Borussia ana nafasi kubwa sana kupiga hatua.
Haya. Kwa hivyo Inter Milan na Atletico Madrid, Mkangai?
Mimi naipa Inter Milan kuipiga Atletico
Mangapi?
1-0 ama 2-1.
Haya, Marwa, Inter Milan, Atletico Madrid?
2-2.
2-2.
Naam.
Haya, Mkangai, PSV Eindhoven ya Holanzi dhidi ya Borussia Dortmund ya Jerumani?
Hii naona draw ya 1-1.
1-1. Marwa?
Borussia piga huwa magoli 4-0.
Marwa.
Huyu jamaa hakuna jiji Marwa, to be
Be nice bwana.
Amna jiji.
honest.
Amna jiji.
Unajua ni timu zote si ati kuna wana defend au wanafungua uwanja. So natarajia hii ni mechi ambayo kama haitaisha 1-1, tarajia okay over 1.5, lakini kutakuwa na both team to score ama draw. Saa 1-1 ama 2-2.
Kesho, how busy are you tomorrow, bro?
Majaliwa na book just
Saa 11 kutoka saa 11.
wewe nipige simu mapema unipange.
Haya.
Just book an appointment.
Marwa alibuka na pote. Nitaambia Robinson Kenya kupigia.
Oh, ama Mogire.
Mogire atakusumbua.
Atanisumbua sio?
Atakusumbua. Marwa, si ndio?
Tutakutana hewani saa 11 kesho.
Majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Na majaliwa yake leo.
Maanake huu uchambuzi wenu lazima tuangalie mlikoga ndipo ama mechaisha.
Na pia mwenye atakuwa amepotosha pia wa Kenya kesho ombe msamaha.
Maanake sasa jamaa wamewekeza alafu lazima
Surely.
Hamna tatizo.
phone ile.
Saa 11 tupo hewani.
Majaliwa, na kumbuka matangazo hizi mechi utaipata live katika Radio Maisha na upande wa Vibes.
Naam.
So tukutana kuanzia saa 4:30, tutakutangazia mechi ya kwanza Manchester City na Brentford, kisha tuendeleze Inter na Atletico. Usiende kwingine kama si Radio Maisha, Vibes na Berur bila shaka.
Au sio? Kauli ya kumalizia malizia Marwa?
Michuano wengi walitarajia kwamba michuano ya awamu ya 16 itakuwa na msisimuko. Nimeweza kushuhudia mkondo wa kwanza haukuwa na msisimuko zaidi. Mkondo wa pili sasa hivi nadhania Arsenali katika wiki hii itaweza kuleta msisimuko na kuweza kuwapa mashabiki sababu ya kutabasamu na kutazama Champions League.
Sasa bro, Arsenal wameingia wapi lakini bro?
This week.
Kwa sababu nazungumzia leo ashavuka.
Tutazungumzia game za leo.
This week.
So nafikiri tutaanza kuchunguza watu kabla waingie hewani.
Si ndio?
Huu Bashiri umetolea hapo wa 4-0.
Maanake tunaangazia these games alafu
Vijana wanaweka pesa kwa hizi pesa hizi timu ya.
si ndio?
Hatuwezi kubali mtu mimi because huyu ndio atalaumiwa.
Mara hatuwezi kubali, si ndio?
So nafikiri hatujielewi.
Ni kama ni hatujielewi, si ndio?
Lakini uzuri tumekubaliana kwamba kesho.
Tunazungumzia Arsenal bro.